Wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi. Jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Haleluya, mtu wa Mungu. Leo ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi tena. Ni siku nyingine ambayo imempendeza Mungu kuwepo mbele zako wewe unayenisikia na kunifuatilia sana. Basi siku ya leo ninakuja na mada hii hapa ya kwamba watu wanafahamika kwa jina la wasiojulikana, na watu hao wamekuwa wakituhumiwa kwa makosa mbalimbali sana, kwa namna nyingi za kuutekaji, kwa namna ambayo ya kufanya tu watu wanapotea, basi wale watu inakuwa ndo jumla, wengine unajikuta wanakuta tu wameuawa mahali fulani kwa sababu ya wasiojulikana. Sasa ni kwamba wasiojulikana nadhani kama wanaweza wakawa wamejulikana, wanaweza wakawa wamejulikana au wanaweza wakawa ndio hawa hapa, wanaweza wakawa ndio hawa hapa ambao wao wenyewe kwa matamshi ya mdomoni yanaonyesha kabisa kwamba hawa yawezekana ndio wale wasiojulikana, kwa sababu kazi ya wasiojulikana ni kuteka watu, kazi ya wasiojulikana ni kupoteza watu, kazi ya wasiojulikana ni kuhakikisha wengine wanapata madhara alafu hawajulikani waliosababisha madhara kwa hao waliopata madhara. Sasa mtu wa Mungu, ninataka nizungumzie kauli za watu wawili ambao nimewasikia, watu wawili ambao nimewasikia. Mtu wa kwanza ni kiongozi mkubwa sana wa bunge, ni kiongozi mkubwa katika bunge ambaye alikuwa anamzungumzia mbunge mmoja kwamba umri wako ni mdogo, angalia usije ukapotea, usije ukapotea. Na pia hawakufafanua kwamba atapotea kwa namna ipi, atapotezwa kwa namna gani, atapotezwa kwa namna ipi. Hiyo namna ya kupotezwa waliokuwa wanazungumzia, wangetoka tu watafsiri vizuri, ili isiwe na mkanganyiko na mashaka kwa watu kwamba mtu atapoteaje, mtu atapotezwaje, au ulimaanisha nini kuzungumza kupotezwa mtu hapa. Na mtu mwingine pia nitakuwekea clip yake, utaiona clip yake. Mtu mwingine yeye amezungumza kabisa kwamba serikali, watu kama hawa tukiwapoteza msiwatafute. Manake ni kwamba kumbe wanaelewa vizuri upotezaji wa watu na namna wanavyowapoteza watu. Wao huwa wanajua vizuri sana kwamba watu tunawapotezaje na tunawapoteza kwa namna ipi. Na ndio maana alikuwa anasema msiwatafute, tukiwapoteza watu. Alikuwa anatoa ombi huyu mtu kwamba tunaomba jeshi la polisi, basi mtu mkiona tumempoteza mtu, tukimpoteza mtu msimtafute. Na hakusema kwamba mtu akipotea, alisema tukimpoteza mtu kama huyu ambaye yeye kazi yake ni kuitukana serikali, ni kutukana viongozi mitandaoni, tukimpoteza msimtafute. Manake kumbe wanaohusika na kupoteza watu ni moja ya hawa wenye kauli za namna hii ambao ni viongozi kabisa kwenye CCM yao. Wao kazi yao ni kupoteza watu ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kutetea ilani ya chama chao, wanaendelea kukilinda chama chao, lakini wamekaa hapo kwa ajili ya kupoteza watu. Ninarudia kauli hii ambayo aliizungumza babangu Mbarikiwa Mwakipesile. Alisema kwamba CCM mnatawala kwa damu, CCM mnatawala kwa damu, na pia mtaondoka kwa damu. Ikiwa kama mmezoea kutawala kwa damu, pia mtaondoka madarakani kwa damu, kwa sababu maneno ya namna hii ni kama mepesi fulani kiongozi anasimama na kuyaongea hadharani, Alafu anawaambia watu pigeni makofi, pigeni makofi, kwa sababu kupiga makofi kupotezwa kwa watu imekuwa furaha kwao, ni shangwe kwao, na ndio maana anasema pigeni, pigeni makofi, pigeni makofi. Kuna watu pale wachache wakapiga makofi, lakini kuna wengine wakawa wamesikiliza, wanaitegea sikio ile kauli kwa umakini. Niliona kuna watu fulani pale wanaonekana kwenye ile picha, yani wako serious kabisa, yani wako serious kabisa, yani naamini kabisa kwamba kwenye mioyo yao huenda walikuwa wanasema kwa hii kauli sio ya kuipigia makofi, hii kauli sio ya kuipigia makofi. Uwezi ukasema tutawapoteza watu, tutawapoteza, na tukiwapoteza jeshi la polisi msiwatafute, jeshi la polisi msiwatafute watu kama hawa, alafu ukasema kwamba tupige makofi kwenye ile kauli ya watu kupotezwa. Mimi nasema kwamba kupotea kote kwa watu CCM inahusika kwa kauli hii, CCM inahusika, na ndio maana huyu amevaa nguo za kijani, anaiwakilisha CCM na anahutubia mambo yanayohusu CCM, na hapo hapo anasema tukiwapoteza, sio wakipotezwa au sio watakapopotezwa na wasiojulikana. Amesema tukiwapoteza, basi hawa watu jeshi la polisi musiwatafute. Sasa unajua kabisa kwamba kumbe watu wanapotezwa, watu wanapotea. Kinachopoteza watu ni CCM, inayopoteza watu ni CCM. Kama sio CCM, huyu ni kiongozi wa CCM. Huyu hata kama sio kiongozi ni mwakilishi kwenye CCM hiyo hiyo, yuko mbele anahutubia watu na anasema tukiwapoteza. Kitendo cha kuwepo pale, mimi naamini kabisa alikuwa anaiwakilisha CCM. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba sisi kama Watanzania, kumbe saizi tukijua tu kabisa kwamba wasiojulikana wamefanya hivi, tunajua wasiojulikana ni hawa wanaotoa kauli hizi, hawa ndo wasiojulikana, hawa ndo huenda wanaohusika kwa matukio mengi yanayotajwa wasiojulikana. Nitasoma Biblia hapa katika kitabu cha Isaya 57, nitasoma ule mstari wa 19. Isaya 57 mstari wa 19. Biblia inasema kwamba mimi nayaumba matunda ya midomo. Mimi nayaumba matunda ya midomo. Kumbe Mungu anayaumba matunda ya midomo anayonena mtu. Maneno yale ambayo anayaongea mtu, Mungu anayaumba, anayafanya kuwa. Nitasoma tena, nitaendelea mstari wa 20 hapa, mstari wa 20. Hiyo 19 ina A na B, lakini nimesoma A. Mstari wa 20 inasema kwamba bali wabaya hufanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Mstari wa 21, hapana amani kwa wabaya, asema Bwana, asema Mungu wangu. Wabaya hufanana na bahari inayotoa tope, inayotoa tope na takataka. Mtu wa Mungu, kwa kweli ni shughuli sana, shughuli sana. Watu ambao huwezi ukawazani kutoa kauli za namna hii. Hiyo inatupa ishara mbaya sana, inatupa ishara mbaya sana kwamba kwa kweli hii nchi yetu haina viongozi, hatuna viongozi. Kuna mmoja katishia mtu bungeni, utapotezwa, utapotea. Kwanza wewe ni mtoto mdogo. Huyu mwingine anatishia watu peupe, hata kama wamekosa. Si tunasema sheria zipo, wachukuliwe sheria zao, wachukuliwe sheria, sheria ifuatwe. Lakini unaongea mbele za watu wengi kabisa, tukimpoteza manake huyu hataingia gerezani tena, ila anachostahili ni kupotezwa. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Amen.